Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mpendwa msikilizaji, nawe mwanabiblia mwenzangu, endelee kuungana nami Padre Josephat tunaposoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima. Na leo tukiwa katika siku ya 137 ya utaratibu wetu wa kusoma Biblia Takatifu tangu kitabu kile cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Mpendwa msikilizaji, siku ya leo tutaendelea kusoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 19, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 24 na Zaburi ya 38. Kama ilivyo kawaida, Biblia tunayotumia kusoma neno la Mungu ni Biblia Takatifu, toleo la Iringa, toleo la Kikatoliki. Unaweza kupakua mpangilio tunaotumia kusoma maandiko haya matakatifu katika podcast yetu hapo chini na kufuatilia. Niendelee kukualika na kukuomba uendelee kujiunga katika chaneli hii, waalike na wengine waweze kusikia neno la Mungu kwa mwaka huu mzima. Karibu basi mpendwa msikilizaji, tumwalike Mungu Roho Mtakatifu awe nasi, tusikilize ujumbe wake siku ya leo. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za umini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za umini wako, ukiwaletea mwanga Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 19. Kisha Yoabu akaambiwa, angalia, mfalme anamlilia Absalomu na kumwombolezea. Na kushinda kwao vitani siku ile kukageuzwa kuwa maombolezo kwa watu wote. Maana watu walisikia siku ile ya kwamba mfalme anahuzunika kwa ajili ya mwanawe. Watu wakajificha siku ile, wakaingia mjini kama vile watu waonao fedhea wajifichavyo hapo wakimbiapo vitani. Mfalme akajifunika uso, na mfalme akalia kwa sauti kuu, mwanangu Absalomu, mwanangu Absalomu, mwanangu. Basi Yoabu akaingia nyumbani kwa mfalme akasema, wewe leo umefedhehesha nyuso za watumishi wako wote waliokuokoa leo roho yako na roho za wanao na binti zako na roho za wakezo na roho za masuria wako, kwa kuwa unawapenda wakuchukiao na unawachukia wakupendao. Maana umetangaza leo ya kuwa wakuu na watumishi wako si kitu kwako. Maana leo nimetambua hivi, kama Absalomu angeliishi na sisi sote tungalikufa leo, ingalikuwa vyema machoni pako. Basi sasa ondoka, utoke nje, ukaseme na watumishi wako maneno ya kuwatuliza roho zao. Maana mimi nakuwa pia kwa Bwana, usipotoka hatabaki hata mtu mmoja pamoja nawe usiku huu. Na mambo haya yatakuwa mabaya kwako kuliko mabaya yote yaliyokupata tokea ujana wako hata sasa. Ndipo mfalme akaondoka, akaketi langoni, nao wote wakaambiwa kwamba angalieni, mfalme ameketi langoni. Watu wote wakaenda huko mbele ya mfalme. Basi Israeli wote walikuwa wamekimbia kila mtu hemani kwake, wakashindana watu wote katika kabila zote za Israeli wakisema, mfalme alitutoa mikononi mwa adui zetu, akatuokoa mikononi mwa Wafilisti, na sasa amekimbia kutoka nchi hii mbele ya Absalomu. Na huyo Absalomu tulimtia mafuta ili awe juu yetu amekufa vitani. Basi sasa mbona ninyi hamsemi neno lolote juu ya kumrudisha tena mfalme? Na mfalme Daudi akatuma kwa Sadoki na Abiathari makuhani kusema, neneni na wazee wa Yuda mkisema, kwa nini ninyi mmekuwa mwisho wa kumrudisha tena mfalme nyumbani kwake? Kwa maana maneno ya Israeli wote yamemjia mfalme ili kumleta nyumbani kwake. Ninyi ni ndugu zangu, ninyi ni mfupa wangu na nyama yangu. Mbona basi ninyi mmekuwa mwisho wa kumrudisha tena mfalme? Kisha mkamwambia Amasa, je, si wewe uliye mfupa wangu na nyama yangu? Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, usipokuwa wewe jemedari wa jeshi mbele yangu daima mahali pa Yoabu. Akawainamisha mioyo watu wote wa Yuda kama mtu mmoja. Basi wakatuma kwa mfalme, rudi wewe na watumishi wako wote. Hivyo mfalme akarudi akafika Yordani. Kisha Yuda wakaja Gilgali kwenda kumlaki mfalme na kumvusha mfalme Yordani. Akafanya haraka Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Barhurimu akashuka pamoja na watu wa Yuda ili kumlaki mfalme Daudi. Na watu 1000 wa Benjamini walikuwa pamoja naye, na huyo Siba mtumwa wa nyumba ya Sauli na hao wanawe 15 na watumwa wake 20 pamoja naye, wakavuka Yordani mbele ya mfalme.
Tena ikavuka mashua ili kuwavusha jamaa ya mfalme na kufanya aliyoyaona kuwa mema. Ndipo Shimei mwana wa Gera akawaangukia mfalme alipokuwa amevuka Yordani, akamwambia mfalme, bwana wangu asinihesabie uovu, wala usiyakumbuke yale niliyoyatenda mimi mtumwa wako kwa upotovu siku ile alipotoka Yerusalemu bwana wangu mfalme. Hata mfalme ayatie moyoni mwake, kwa kuwa mimi mtumwa wako najua ya kwamba nimekosa. Kwa hiyo tazama, nimekuja leo wa kwanza wa nyumba yote ya Yusufu kushuka ili nimlaki bwana wangu mfalme. Lakini Abishai mwana wa Seruya akajibu na kusema, je, Shimei hatauawa kwa sababu hii, kwa kuwa amemlaani Masia wa Bwana? Lakini Daudi akasema, mimi nina nini nanyi, enyi wana wa Seruya, hata mmekuwa adui zangu leo? Je, atauawa mtu yeyote leo katika Israeli? Kwa maana sijui mimi leo ya kwamba ndimi mfalme juu ya Israeli. Kisha mfalme akamwambia Shimei, hutakufa. Mfalme akamwapia. Kisha Mefibosheth mwana wa Sauli akashuka ili amlaki mfalme. Alikuwa kukata kucha za miguu yake, wala kukata ndevu zake, wala kufua nguo zake tangu siku ile alipoondoka mfalme, hata siku hiyo aliporudi kwake kwa amani. Basi ikawa alipofika Yerusalemu kumlaki mfalme, mfalme akamwambia, mbona hukwenda pamoja nami, Mefibosheth? Naye akajibu, bwana wangu mfalme, mtumwa wangu alinidanganya, kwa kuwa mimi mtumwa wako nilisema, nitajitandikia punda nipate kumpanda na kwenda pamoja na mfalme, kwa sababu mimi mtumwa wako ni kiwete. Naye amenisingizia mimi mtumwa wako kwa bwana wangu mfalme, lakini bwana wangu mfalme ni kama malaika wa Mungu. Utende basi yaliyo mema machoni pako. Kwa kuwa jamaa ya baba yangu walikuwa kama watu wa kufa tu mbele ya bwana wangu mfalme, ila uliniweka mimi mtumwa wako kati ya hao walao mezani pako. Basi ni haki gani sasa niliyo nayo hata nimlilie mfalme zaidi? Basi mfalme akamwambia, kwa nini unazidi kuyanena mambo yako? Mimi naamua, wewe na Siba mwigawanye hiyo nchi. Naye Mefibosheth akamwambia mfalme, naam, hata yote na atoa yeye, kwa kuwa bwana wangu mfalme amekuja kwa amani nyumbani kwake. Tena Barzilai Mgileadi akashuka kutoka Rogelimu, akavuka Yordani pamoja na mfalme, amvushe mfalme. Naye huyo Barzilai alikuwa mzee sana, amepata umri wa miaka 80, na amemlisha mfalme hapo alipokuwa Mahanaimu, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa. Na mfalme akamwambia Barzilai, uvuke pamoja nami, nami nitakulisha kwangu huko Yerusalemu. Lakini Barzilai akamjibu mfalme, siku ni ngapi za miaka ya maisha yangu hata mimi nipande pamoja na mfalme kwenda Yerusalemu? Nimepata leo miaka 80, nami je, naweza kupambanua mema na mabaya? Mimi mtumwa wako, je, naweza kuonja nilacho au ninywacho? Naweza kusikia tena sauti ya waimbaji waume na wake? Kwa nini basi mtumwa wako amlemee bado bwana wangu mfalme? Mtumwa wako ataka kuvuka Yordani tu pamoja na mfalme. Tena mbona mfalme anilipe thawabu ya namna hii? Niache nirudi basi mimi mtumwa wako, ili nife katika mji wangu mwenyewe, karibu na kaburi la baba yangu na la mama yangu. Lakini tazama, mtumwa wako Kimhamu na avuke yeye pamoja na bwana wangu mfalme, naye ukamtendee yeye yaliyo mema machoni pako. Mfalme akajibu, haya, Kimhamu na avuke pamoja nami, nami nitamtendea yaliyo mema machoni pako wewe, na kila utakalotaka kwangu mimi nitalifanya kwa ajili yako. Basi watu wote wakavuka Yordani, naye mfalme akavuka. Kisha mfalme akambusu Barzilai, akambariki, naye akarejea mahali pake. Hivyo mfalme akavuka akafika Gilgali. Kimhamu akavuka pamoja naye, na watu wote wa Yuda wakamvusha mfalme na nusu ya watu wa Israeli. Tena angalia, watu wote wa Israeli wakamjia mfalme, wakamwambia mfalme, kwa nini ndugu zetu watu wa Yuda wamekuiba na kumvusha Yordani mfalme na jamaa yake na watu wote wa Yuda pamoja naye? Ndipo watu wote wa Yuda wakawajibu hao watu wa Israeli, ni kwa sababu mfalme ndiye wa jamaa yetu. Mbona basi ninyi mmekasirika kwa ajili ya jambo hili? Je, sisi tumekula kitu cha mfalme? Ama ametupa sisi zawadi yoyote? Hao watu wa Israeli wakawajibu watu wa Yuda wakasema, sisi tunazo sehemu 10 katika mfalme, tena tunayo haki yetu katika Daudi zaidi kuliko ninyi. Mbona basi ninyi mmetudharau sisi? Lisitakwe kwanza shauri letu katika kumrudisha tena mfalme wetu. Na Na maneno ya watu wa Yuda yakawa makali kuliko maneno ya watu wa Israeli. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 24. Na zamu za wana wa Haruni ni hizi: wana wa Haruni, Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Lakini hao Nadabu na Abihu walikufa kabla ya baba yao, wala hawakuwa na watoto. Kwa hiyo Eleazari na Ithamari wakafanya ukuhani. Akawagawanya Daudi na Sadoki wa wana wa Eleazari na Ahimeleki wa wana wa Ithamari katika utumishi kwa kadiri ya usimamizi wao. Wakaonekana wakuu wengi wa wana wa Eleazari kuliko wa wana wa Ithamari. Wakagawanyika hivi: wa wana wa Eleazari kulikuwa 16 waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao, na wana wa Ithamari sawasawa na mbari za baba zao 8. Ndivyo walivyogawanyika kwa kura wao kwa wao, kwani kulikuwa na wakuu wa patakatifu na wakuu wa Mungu wa wana wa Eleazari na wana wa Ithamari pia. Naye Shemaya mwana wa Nethanieli mwandishi, aliyekuwa wa Walawi, akawaandikia mbele ya mfalme na mbele ya wakuu, na Sadoki kuhani na Ahimeleki mwana wa Abiathari na wakuu wa mbari za baba za makuhani na za Walawi. Ikatwaliwa ya Eleazari mbali moja ya baba na moja ikatwaliwa ya Ithamari. Kura ya kwanza ikamtokea Yehoyaribu, na ya pili Yedaya, na ya tatu Harimu, ya nne Seorimu, ya tano Malkia, ya sita Miamini, ya saba Akosi, ya nane Abia, ya kenda Yeshua, ya 10 Shekania, ya 11 Eliashibu, ya 12 Yakimu, ya 13 Hupa, ya 14 Yeshebeabu, ya 15 Bilga, ya 16 Imeri, ya 17 Eziri, ya 18 Hapisesi, ya 19 Pethahia, ya 20 Ezekieli, ya 21 Yakini, ya 22 Gamuli, ya 23 Delaya, ya 24 Maazia. Huo ndio usimamizi wao katika huduma yao, waingie nyumbani kwa Bwana kwa kadiri ya agizo lao kwa mkono wa Haruni baba yao, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyomwamuru. Na wana wa Lawi waliosalia, wa wana wa Amramu, Shebueli, wa wana wa Shebueli, Yedea, wa Rehabia, wa wana wa Rehabia, Ishia mkuu wao, wa Waishari, Shelomothi, wa wana wa Shelomothi, Yahathi, na wana wa Hebroni, Yeria mkuu wao, Amaria wa pili, Yaazieli wa tatu, Yekameamu wa nne, wa wana wa Uzieli, Mika, na wana wa Mika, Shamiri. Nduguye Mika, Ishia, wa wana wa Ishia, Zekaria, wa wana wa Merari, Mali na Mushi, wa wana wa Yaazia, Beno, wa wana wa Merari wa Yaazia, Beno na Shohamu na Zakuri na Ibri. Wa Mali, Eleazari asiyekuwa na wana, wa Kishi, wana wa Kishi, Yerameeli, na wana wa Mushi, Mali na Ederi na Yeremothi. Hao ndio wana wa Walawi kwa kufuata mbari za baba zao. Hao nao wakatupiwa kura vile vile kama ndugu zao wa wana wa Haruni, machoni pa Daudi mfalme na Sadoki na Ahimeleki na wakuu wa mbari za baba za makuhani za Walawi, mbari za baba za mkuu vile vile kama za nduguye mdogo. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 40, Zaburi ya 38. E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenielemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako, kuugua kwangu hakukusitirika kwako. Moyo wangu unapitwa pitwa, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka.
Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu, naam karibu zangu wamesimama mbali. Nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mtego, na wanaotaka kunidhuru hunena mabaya, na kufikiri kila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake. Kwa kuwa nakungoja wewe Bwana, wewe utajibu, e Bwana Mungu wangu. Maana nalisema, wasije wakanifurahia, mguu wangu ukiteleza, wajitukuza juu yangu. Kwa maana mimi ni karibu na kusita, na maumivu yangu yako mbele yangu daima. Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Lakini adui zangu ni wazima wenye nguvu, nao wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Naam, wakilipa mabaya kwa wema wa adui zangu, kwa kuwa nalifuata lililo jema. Ee Bwana, usiniache, Mungu wangu usijitenge nami. Ufanye haraka kunisaidia, E Bwana wokovu wangu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, katika sura ya pili aya 19 ya kitabu hichi cha pili cha Samueli, leo tunasikia jinsi ambavyo Daudi mara baada ya kifo cha mwanaye, maombolezi yake na majonzi yake. Katika sura ya 19 mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza kujifunza. Jambo la kwanza, tujifunze kutohuzunika kwa muda mrefu, kutokana na majonzi ya muda mrefu ambayo wakati mwingine hutupelekea hata kuwafanya wengine na wenyewe wakate tamaa. Ni wazi katika maisha tutahuzunika kwa jambo hili, labda kufiwa, kupata hasara, kupata uchungu, kuugua na mambo mengi ambayo yanatuletea huzuni. Lakini huzuni haipaswi kukaa kwa muda mrefu. Inapokaa kwa muda mrefu hupelekea majanga mengine mabaya. Daudi katika sura ya 19 anahuzunika kwa sababu ya kifo cha mwanae Absalom. Lakini anapohuzunika, tunaambiwa watu waliotoka vitani, waliopambana, waliosaidia Daudi akaweza kubakiza hadhi yake kama mfalme, na wenyewe wanahuzunika pamoja naye. Lakini kama wanaona mfalme anamjali zaidi mwanae, anahuzunika kwa ajili ya mwanae, wao pia wamehatarisha maisha yao kwa ajili ya Daudi. Na hivyo Yoabu anakwenda kumweleza mfalme Daudi kwamba jambo analofanya ni baya machoni pa watu. Mwambia mfalme, unahuzunika muda mrefu, na kwa kitendo hichi cha kumhuzunikia mwanae unaonesha kuwa unawapenda wakuchukiao na unawachukia wakupendao. Akimaanisha hawa wote waliotoka kupigana wanampenda Daudi, lakini Daudi amekaa akimhuzunikia mwanae. Na hivyo anamwambia kwamba ukiendelea na hali hii unawakwaza wengine na utafanya watu hawa wavunjike moyo, warudi nyuma, wasiambatane tena na wewe. Kwa hiyo inuka, uendelee mbele, inuka, watie wengine moyo, inuka, utambue kwamba hata katikati ya machozi ya kumpoteza mwanao, Mungu amekupatia ushindi. Nawe mpendwa msikilizaji, unapopita katika majonzi, tambua kwamba Mungu amekupatia ushindi mahali kwingine. Na hivyo nisikae katika hali ile ya majonzi kwa muda mrefu na kufikiri kwamba ndilo hili tu ambalo ninafikiri ndio tumaini langu, labda limeondoka, au ni mtu huyu tu ndio tumaini langu, na kuhuzunika kila siku kwa ajili ya huyu mtu. Tunaelezwa kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alifiwa na rafiki yake. Katika kisa hiki nasema mtu huyu alipofiwa na rafiki yake aliyempenda kweli, na rafiki huyu alikataa kwa muda mrefu kumzika. Alikuwa akikaa naye nyumbani na akimtazama, akijaribu kuongea naye. Baadaye mwili ukaanza kuoza, ikabidi waende kumzika. Lakini walipomzika asubuhi walimkuta tena ameshamfukua na kukaa naye. Na baadaye mtu huyu akachanganyikiwa na baadaye kupoteza maisha yake yeye mwenyewe kwa sababu alihuzunika na kukaa na majonzi muda mrefu. Tunapokaa na majonzi muda mrefu huleta maangamizi makubwa zaidi. Inatosha kumkabidhi Mwenyezi Mungu, inatosha kufuta machozi kwa lile jambo ambalo limekuumiza na kuendelea mbele, kupiga hatua mbele. Wapo wengine ambao kila tukikumbuka mambo fulani tunalia tu na kukaa mahali hapo hapo na kusahau kwamba Mwenyezi Mungu anayetupenda anatupatia tena nafasi nyingine. Anasema wale wanaokwenda kupanda kwa machozi watarudi wakichukua mavuno kwa kelele za furaha, katika Zaburi. Kwa hiyo tujifunze katika tukio hili, uwe Yoabu wako wewe mwenyewe. Daudi alishauriwa na Yoabu, ujishauri uwe Yoabu wewe mwenyewe. Sema sasa inatosha, nimelia vya kutosha, nimehuzunika vya kutosha, sasa nifute machozi, nipige hatua mbele. Vile vile tulisoma katika kitabu hichi cha Samueli, mama wa Samueli Hana alipokuwa akimlilia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukosa mtoto kwa muda mrefu na akisumbuliwa na mke mwenza huyu Penina, tunaambiwa alilia, lakini mara baada ya kusali tunaambiwa alifuta machozi, akaacha kukunjamana tena uso, akaenda kwa furaha. Ndio maisha hayo tunatakiwa kutambua kwamba majonzi ni kwa muda mfupi na kuendelea mbele. Wapo wengi ambao wanakutegemea, wapo wengi ambao wanataka ukae katika hali njema ili wao waweze kufanikiwa. Akili, ukiwa na hali njema ya kiakili, ya kimwili, ndipo utaweza kuwahudumia hata wale waliobaki. Si tukahuzunika kwa ajili ya mmoja aliyekwenda au aliyepotea, tukasahau kwamba kuna wengine wengi ambao wanakutegemea, kuna wengine wengi ambao wanatamani uwe vizuri. Hakuna maisha ambayo Mungu amekuandalia ambayo yanakutaka uwe katika hali nzuri ya kiakili, ya kimwili na hata ya kiroho. Jambo la pili, mfalme anaporudi tunasikia kuna upatanisho unatendeka. Wale watu ambao walimuasi, sasa mfalme anapatana na makundi mbalimbali. Kundi la kwanza tunamsikia huyu Shimei. Shimei, nakumbuka tuliposoma katika sura ile ya 12, Shimei alimtukana Daudi, na Daudi hakumwangamiza Shimei, alimwacha. Lakini huyu aliyemtukana anakuja kumlaki mfalme na kuomba msamaha. Hadeserve kusamehewa, lakini Daudi anamsamehe, anampatia huruma yake. Hakumbuki tena yale aliyofanya. Anamwambia Shimei, sitaki damu imwagike tena katika Israeli, umesamehewa. Yapo watu wengine ambao wanamtaka Daudi alipize kisasi, lakini Daudi anatambua kwamba ni Mungu aliyemwokoa hata alipokuwa mbali na ufalme wake. Kwa hiyo hana haja ya kulipiza kisasi. Mwingine ambaye tunamsikia ni huyu mwana wa Yonathani, Mephibosheth, ambaye huyu Daudi alielezwa kwamba amemwasi, amemkana na bwana wake ambaye aliitwa Siba. Alimweleza Daudi uongo na anaitwa Siba. Siba alimweleza kwamba Mephibosheth amefurahi ulivyotoka ufalmeni kwa sababu Mungu amemlipiza kisasi kwa ajili ya babu yake Sauli na baba yake Yonathani, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Kwa hiyo anarudi na kumweleza mfalme yale yaliyotokea. Lakini mfalme anajali afya yake, anamwambia kwa nini hukwenda pamoja nami? Umekuwa mtu wa ajabu kabisa nilipokuacha. Nasikia hakukata kucha za miguu yake, wala kukata ndevu, wala kufua nguo zake. Alikuwa kama mchafu. Kwa hiyo mfalme Daudi anaonesha kumjali huyu ambaye alimtwaa na kuwa karibu naye. Kwa hiyo kama Mephibosheth na Daudi wanaporudisha mahusiano yao, na Daudi anampokea tena, anamwambia kaa karibu, kaa nyumbani kwangu. Mephibosheth anafurahi kwa sababu mfalme amerudi. Hilo linatosha, wala sio mali aliyogombania Siba. Yeye anataka mahusiano na mfalme, Wa mwisho tunayemsikia ni Barzilai, huyu ambaye alimtunza Daudi akiwa kule uhamishoni kwa sababu alikuwa na uwezo. Na sasa Daudi anamwambia, niruhusu na mimi niende nikakutendee mema, twende nikakutendee mema kule katika ufalme wangu Yerusalemu. Lakini Barzilai anamwambia, mimi ni mzee, mtendee mema mwanangu huyu, ninashukuru, anaridhika. Daudi anarudisha fadhila, anatambua ni wakina nani waliomsaidia, na hata wale waliomsaidia yuko tayari kuwarudishia fadhila. Najifunza kuwa watu wa shukrani, kutambua ulipotoka, Mungu alipokutoa. Kuna watu wamefanya jambo kwenye maisha yako, kuna watu wamekusogeza karibu na Mungu, kuna watu ambao wamekulinda, wamekuongoza, kuna watu ambao hata wengine hatuwafahamu, ambao labda wamesali kwa ajili yetu. Tumwambie Mungu asante, na tuwe watu wa kusema asante na kuwashukuru wengine. Mpendwa msikilizaji, endelee kushukuru wewe ambaye tunaendelea kutafakari na kusoma maandiko haya matakatifu. Mungu Mwenyezi akubariki, uendelee kuniombea nami nakuombea, na baraka yake ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.